Ninakuhimidi Baba yangu, ninakutukuza, ninakushukuru kwa sababu ya uzima uliotupa, kwa sababu ya uhai uliotupa. Asante kwa amani yako ipitayo ufahamu na akili za wanadamu. Asante mwenye nguvu, asante mwenye uweza kwa ajili ya kazi njema unaozidi kuifanya katika ulimwengu huu. Asante mfalme mkuu, asante mwenye nguvu zote. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Amen.
Tukae. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tasoma kitabu cha Luka, Luka sura 14 tanzia mstari wa 16. Akamwambia mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Haleluya. Akawaambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akawaalika watu wengi. Akatuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wakaanza wote kutoa uzuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe njozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akawaambia watumwa wake, tokeni upesi mwende katika njia kuu na vichochoro vya mji, mkawalete hapa maskini, vilema na vipofu na viwete. Mtumwa wake bwana huyo aliyemwagiza mtumwa akasema, Bwana, hayo uliyoagiza nimekwisha kuyatenda, na hata sasa nangaliko nafasi. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe, hadi ukawalazimishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyumba yangu ipate kujaa.
Kuja. Ndio.
Maana nawaambia ya kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja atakayeonja karamu yangu. Makutano mengi walipokuwa. Haleluya. Hii ni habari ya Bwana Yesu.
Ndio.
Tunajua kabisa alikufa amefanya hivi mikono.
Yes.
Lakini ukisoma kitabu cha Mwanzo 22 utaona Mungu anamjaribu Ibrahimu, anamwambia mtoe Isaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona Ibrahimu anamtoa Isaka.
Ndio.
Isaka unaona anabeba kuni, afu Yesu anabeba msalaba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari kuanzia 28 mpaka 30 anasema, njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka, wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia utaona Samsoni alikufa amefanya hivi mikono. Maanake Bwana anatuita kwenye kalamu yake, lakini wanadamu hatutaki kuja. Kwa nini?
Yes.
Kwa sababu ya mazingira, kila mmoja anatoa sababu yake.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alifanya hivi mikono kwa ishara kwamba anakuita. Ukishafika akukumbatie kwa upendo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 26. Kama mtu akija kwangu naye amchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume kwa wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Huyu ni Bwana Yesu alisema, kama mtu amchukii baba yake, mama yake, mke wake, ndugu yake wa kike na wa kiume, watoto wake, hawezi kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Ndio.
Utaona kumtumikia Yesu Kristo ni gharama kubwa sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nilikuwa nakupa utangulizi, lakini andika somo letu maamuzi magumu.
Ndio.
Somo letu maamuzi magumu. Somo letu maamuzi, somo letu maamuzi, maamuzi, maamuzi magumu.
Magumu. Magumu. Magumu.
Katika maisha yako ili ufanikiwe, unahitaji uchukue maamuzi magumu.
Ndio.
Ili utoke kwenye hiyo shida ulionayo ni lazima uchukue maamuzi magumu.
Amen.
Ili utoke kwenye utumwa ni lazima uchukue maamuzi magumu.
Amen.
Ili utoke kwenye umasikini ni lazima uchukue maamuzi magumu.
Amen.
Haleluya. Kuandika somo letu, maamuzi magumu. Siku zote anayefanikiwa huwa anachukua maamuzi magumu.
Yes.
Hata mfanyabiashara akitaka kufanya biashara yenye faida, anaweza akachukua pesa zake zote akaweka pale kwenye mtaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu baadaye anapata faida kubwa.
Ndio.
Yeyote anayehitaji kuingia katika ufalme wa Mungu lazima achukue maamuzi magumu.
Magumu.
Utaona maamuzi ya Petro. Petro anaacha mitumbwi, anaacha nyavu zake, anamfuata Yesu. Siku moja Yesu kaenda kumtembelea nyumbani kwake, akakuta mama mkwe wa Petro anaumwa. Maanake hata pesa ya kumpeleka hospitali ilikuwa haipo. Yesu akamponya mama mkwe wa Petro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaona Yesu anasema yoyote atakaye kunifuata asigeuke nyuma. Haleluya.
Amen.
Ezekieli 2 mstari wa kwanza na wa pili. Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema na wewe. Aliposema na mimi, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaona wale wakoma wanne wakasemezana wao kwa wao, tukikaa hapa tutakufa, tukienda kule tutakufa, tufanyeje sasa?
Ndio.
Wakasema twende. Walipochukua hatua, jeshi la Washami wakasemezana wao kwa wao, jamani, kila mmoja ajiponye nafsi yake, maana mfalme wa Israeli ameenda kukodi majeshi. Ani katika hali ngumu, katika mazingira magumu, haina haja ya kukata tamaa, haina haja ya kujikinai, haina haja ya kuinama, haina haja ya kulia, haina haja ya kuhuzunika.
Amen. Amen.
Ni kusimama imara. Daudi akasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mgongo usogeze, asinzia lilindaye. Daudi alijua Mungu ndiye mlinzi wake. Daudi alijua Mungu ndiye msaada wake. Daudi alijua Mungu ndiye kila kitu chake. Mimi ninakwambia wazi, wewe mwanadamu unayenitazama, lazima uchukue maamuzi magumu ili ujikwamue kwenye hali unayopitia. Usipochukua maamuzi magumu, nasema hivi, hakuna haja ya kugeuka kuume wala kushoto. Mtazame Yesu Kristo aliye mwamba wa wokovu wako. Hawezi kukuacha wala hawezi kukupungukia, kwa kuwa yeye ni Baba, kwa kuwa yeye ni msaada. Yeye anasema kila je kwake hata mtupa nje.
Yes.
Nimetoka Dar
Ndio.
wiki nzima,
Yes.
nimetembea sehemu kama 26. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikwenda kufanya kazi zangu za kiroho. Niliondoka hapa Jumanne. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Dar wapo bize sana na kutafuta maisha.
Yes.
Watu wa Dar wapo bize sana na kutafuta pesa.
Amen.
Wenyewe hawana malumbano. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ni ule ni mji wa starehe.
Yes.
Watu wa mikoani wakienda Dar wanakwenda kufanya starehe wakizipata pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wakazi wa Dar wengi sio wenyeji wa kuzaliwa pale. Wengi waliuza wakaenda mikoani, wengi waliuza wakaenda pembezoni huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilichojifunza pale nilipokuwa nimefikia ile mara ya pili,
Ndio. Ndio.
baba wa pale alikuwa ni mtu wa ardhi, alikuwa na ardhi nyingi sana, kubwa nyingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini baada ya kufa, alikufa kwa kifo gani? Kuna mtu alimletea chakula, unga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkulima wake akamletea unga. Kumbe ule unga umedondoshewa matone ya damu, damu ya agano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipokula akazidiwa, akafa. Katika mwili alikufa, lakini wakamchukua wakampeleka Arusha, akaenda kwenye banda la mifugo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kokote ninapoendaga sehemu yoyote, huwa ninatengeneza mtu ambaye anakuwa kama darubini Kwa nilipofika tu pale wa kwanza nilitafuta katika ulimwengu wa roho, siku ya nne Mungu akamleta. Kumwangalia katika ulimwengu wa roho nikaambia huyu hapa anafaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtengeneza tu darubini, mji wote niliuangalia kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini najua kitu kimoja katika maisha.
Ndio.
Wangapi wanakuletea vitu? Hivyo vitu ni salama? Wangapi walikupa vitu? Tafuta cha kwako. Hakuna kitamu kama cha kwako. Hakuna kizuri kama cha kwako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nasema hivi, tafuta vya kwako.
Ndio.
Ile familia, mama pale akasema, mtu wa Mungu, huyu mtu mrudishe duniani. Alikuwa na kazi kubwa sana. Alikuwa akipata ardhi anawapa makanisa wanajenga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatafuta makanisa ambayo yana viwanja, yeye anawapa. Anatoa sadaka. Nikasema ndio maana Mungu ameokoa roho yake.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikajifunza jambo moja.
Ndio.
Cha kwanza ni sikwenda kwa sababu ya kufanya huduma, nilikwenda kwa shughuli zangu za kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia pamoja na kuiombea kwa habari ya mafuriko na mvua za upepo zinazokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi nilikwenda kupindua kwamba hakuna mauti, hakuna mvua ya upepo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sikuangalia gharama, ila nilijua neno moja tu, kusudi la Mungu halibadiliki.
Amen.
Mfanyabiashara, mwindaji, walao nilo.
Ndio.
Yaani mwindaji lazima apate mawindo. Mfanyabiashara lazima apate faida. Narudia tena, apate mawindo. Wewe ambao unawinda, hakikisha mawindo yako hayakushindi akili.
Amina.
Narudia tena, wewe mfanyabiashara, hakikisha unapata faida. Hakuna kazi ya hivi. Mungu mwenyewe ni mfanyabiashara. Ndio maana anasema, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Utaona Mungu anatoa nafsi moja, yani anamtoa Yesu Kristo, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, amejaa neema na kweli. Alafu kwa kupitia nafsi moja leo hii sisi tunaliitia jina la Bwana. Utaona Isaka analima mbegu moja anazaa 100. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wewe ambao unawinda, mawindo hataki kukushinda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwindaji. Hujawahi kunijua tu. Mimi ni mwindaji. Narudia tena, mimi ni mwindaji.
Amen.
Halo, halo.
Amen.
Mimi ninajua kusudi la Mungu lililoleta duniani. Sio kana kwamba nimekaa kishamba. Ninajua kusudi lililoleta duniani kwamba nimekuja kuwinda, kuzimu pabaki tupu, mbinguni kujae. Hatuna haja na vitu. Vitu Baba anavyo. Akasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Maana yake tunayo. Biblia inasema mwenye haki hahitaji kitu, maana yake tunavyo. Mungu ni yote katika yote. Ukimpata Mungu umepata pesa zake. Ukimpata Mungu umepata vya kwake. Wewe hangaika na kutafuta ufalme wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kama mtu akija kwangu naye amchukii baba yake na mama yake na mke wake na mwanawe na ndugu zake, waume kwa wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Huyu ni Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe anasema. Hiki ni kitabu cha Luka sura 14 mstari wa 26. Lazima uchukue maamuzi magumu katika maisha. Maamuzi magumu ndio yanayokufanikisha.
Amen.
Utaona mwanamke anaambiwa sukuma mtoto atoke. Chukua maamuzi magumu. Hutaki kusikia uchungu, unatafuta kuhurumiwa.
Eti kwamba wanadamu watasema nini? Nasema hivi, ishi kama mwindaji, lazima mawindo yatokee. Mungu akamwambia Yefta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yefta akamwekea Mungu nadhiri. Mungu naye akangoja ile nadhiri Yefta ataitoa ama la, kwa sababu Yefta ana katoto kamoja nako ni kabinti tena kabikira.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yefta akasema nikitoka vitani nikashinda, chochote kitakachonipokea, kitakachonilaki nitakitoa kwa sadaka ya kuteketeza. Haleluya.
Amen.
Alipokwenda Mungu kampa ushindi. Wakati anarudi, binti yake anakuja kumuwao. Wao dadi. Yefta anarusha mavumbi juu, anavuta nywele zake, anachana joo lake, anamuuliza binti, umekuwa mmoja wa adui zangu? Binti anamwambia, kwa nini? Nilimwekea Mungu nadhiri na lazima niitimize. Maamuzi magumu hayo. Mwambie mwenzako maamuzi magumu.
Maamuzi ili ufanikiwe, lazima uchukue maamuzi magumu.
Ili ufanikiwe lazima uchukue maamuzi magumu. Haleluya.
Amen.
Hata mkulima unaweza kuona anaenda shambani, anachukua mbegu, zile mbegu zile zote anazizika. Alafu wakati anazizika pale, kumbuka chini kuna wadudu wanaweza wakazila zile mbegu, lakini ajali hilo, anapozizika zile mbegu anasubiri. Wakati anasubiri mbegu zinaoza, zikishaoza gamba la juu likitoka, baadaye zinaota, anaanza kuona matunda.
Ndio.
Acha mbegu zioze.
Amen.
Acha mbegu zioze, acha gamba la juu litoke ili ziote. Ni kweli kabisa, Mungu alimwambia Yusufu, hakika ndugu zako watakusujudia siku moja. Yusufu akaenda kuhadisia ndugu zake ile ndoto kwa habari ya maono yale, ndugu zake wakamchukia. Baadaye Yusufu akaonyeshwa tena nyota, nyota, nyota. Baada ya kwenda kuhadisia, ndugu zake wakazidi kumchukia, lakini Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu aliziumba mbingu na nchi, yeye ambaye kusudi lake halizuiliki. Alisema neno ikawa, aliamuru ikasimama. Chochote alichokwambia lazima akitimize. Acha kuangalia mazingira, huyo adui mazingira asikuvunje moyo, asikatishe tamaa. Ni kweli kabisa, kamtaji kako kanaporomoka, afya yako haistahili chochote, kazini ndio unaona unaweza kupunguzwa, lakini usiogope, yuko Mungu wa Eliya anayejibu kwa moto. Yeye ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uwezo. Alisema ikawa, amesema siku ya leo, chukua maamuzi magumu, chukua hatua, mfano wa koma wanne. Mungu akasikilizisha kile kishindo, Washami wakakimbia. Ni wakati kabisa ya Washami kukimbia kwa jina la Yesu Kristo. Ipo ofisi na kusubiri, kipo kiti kinakusubiri, kuna uwanja unakusubiri, kuna nyumba inakusubiri, kuna biashara inakusubiri, kuna wateja wanakusubiri, kuna nchi inakusubiri. Ni kweli kabisa, leo wanakudharau, unaonekana sio kitu, unaonekana sio thamani, lakini nasema Mungu ambaye anashusha hata kuzimu, pia analeta juu, anamuinua mnyonge kutoka mavumbini na mhitaji toka njiani. Anajua kabisa unapita kwenye njaa. Acha kabisa, acha kabisa kuangalia mazingira, acha kuiangalia hiyo njaa, muangalie Kristo Yesu. Walipokuwa na njaa, alileta mana, alileta chakula kilichopikwa na mashujaa ya malaika. Haleluya. Mungu wetu hajashindwa chochote. Nasema hivi, Mungu wetu hajashindwa chochote.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mtu mmoja akanialika Ngara. Bwana Yesu asifiwe. Akanialika Ngara, akasema mtu wa Mungu, njoo huku Ngara. Nikasema sawa, nitakuja muombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kibali kisha kuja. Nenda fanya huduma narudi tu lakini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakazi wa Ngara wajiandae. Mimi nilikwambia shughuli zangu za kutoka zimeshaanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana pia nimepata mwaliko wa kwenda Arusha. Halo.
Amen.
Jana nilipata mwaliko wa kwenda Arusha. Namshukuru.